Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Naam, tukianza taarifa, tuzamie taarifa hii ambapo mgomo wa wahadhiri umeendelea katika vyuo vikuu mbalimbali vya kitaifa na kuathiri huduma za elimu ya juu. Huku katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro mjini Kakamega, wahadhiri wakitaka mazungumzo ya mkataba wa makubaliano wa mwaka 2025 baina yao na serikali na mkataba wa mwaka 2017 kutekelezwa. Wakiongozwa na mwenyekiti wa UASU chuoni humo Ronald Wamalwa na Geoffrey Izanga wa KUSU, wameapa kutorejea kazini hadi pale serikali itakapotekeleza mkataba uliokubaliwa. Shughuli za masomo katika chuo hicho zinaendelea kusitishwa huku wahadhiri hao wakisema serikali imekuwa ikiwahadaa mara kwa mara kuhusu nyongeza ya mishahara na marupurupu yao.
Za hiyo mkataba zote ziweze kutimizwa. Nimeona waziri wa elimu ameandika barua ya kusema kwamba pesa ya kumaliza huu mgomo imetoka. Ningependa kusisitiza kwamba sisi hatutarudi kazini mpaka hiyo pesa tuone imeingia kwapi, kwa mfuko.
Na tukakubaliana na serikali kwamba mwaka huu ijapo ilipofika mwezi wa sita tulikuwa tupatiwa malimbikizi ya miezi 6, kisha wamalizie mwaka unaokuja miezi ingine 6. Lakini sasa serikali imeshakeuka mkataba huo. Wakati tulifika mwisho wa mwezi wa sita hakuna malimbikizi yetu ambayo tumepatiwa.
Kwa hiyo mkataba tunadai mambo mawili. Kwanza ni nyongeza ya mshahara upande wa basic salary. Pili ni upande wa house allowance. Ukiangalia maisha vile iko, maisha imeenda juu sana. So tunataka serikali iweze kufanya makubaliano, iweze kutia sahihi haraka iwezekanavyo. So serikali ikiendelea kudelay na masuala ya wafanyikazi, tutaendelea kukua hapa na kazi zote zitasimama. Ni kwa sababu tumesomesha, tunataka strike iendelee.
Naam, hayo yakijiri, tuzamie hili ambapo